Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanasema haba na haba hujaza kibaba.
Yes.
Leo naendesha bodaboda, kesho maono yangu niendeshe bajaji, na kesho kutwa maono yangu nataka nitoke kwenye bajaji niende kwenye gari Vitz, nitoke kwenye Vitz walau basi niingie kwenye Vitara au gari nyingine kubwa yoyote, RAV4 na mengine.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumalizie Luke, kitabu cha Luke, Luke 1 mstari wa 21 hadi 25. Tumalizie tu hiyo.
Imeandikwa. Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Naam.
Luka
Luka sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka wa 25.
imeandikwa. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria, wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwaashiria akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elisabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi tuna aibu kwenye maisha yetu? Tuna aibu za aina mbalimbali kwenye maisha yetu. Kuna aibu ya kutokuwa na kazi. Kuna aibu ya biashara kuanguka. Kuna aibu ya kukaa siku nyingi bila kuolewa. Lakini hapa tunaona neno la Mungu linamwongelea mtumishi Zakaria. Zakaria alikaa na mkewe miaka isiyopungua 45 bila kupata mtoto. Na kiu ya Zakaria kubwa ilikuwa ni kupata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mkisoma kuanzia namba 1 kushuka chini utaona ni nini Zakaria ilikuwa kiu yake. Lakini alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa anamtumikia Bwana, akawa anamlilia Bwana, miaka yote hii nimekuwa mpaka mzee, bado sijapata mtoto, nachekwa, nasononeka, sina raha, sina amani.
Ndio.
Tunaona neno linatuambia walikuwa wakimngojea Zakaria, maana ilikuwa ni zamu kwa zamu kuingia hekaluni. Wenzetu ndio walivyokuwa wanafanya. Wakati wanamsubiria atatoka saa ngapi? Ulikuwa ukiingia hekaluni, ukitoka utatoka na jibu gani? Na leo mtu wa Mungu, ukipata maono yako unatoka na jibu gani? Unatoka na kuchekwa? Unatoka na kunyanyaswa? Unatoka na kuonewa? Unatoka na kudharauliwa? Unatoka tokaje? Lakini kuna siri ambayo ipo kwenye maono yaliyomtokea Zakaria.